Kenya bila chama chetu. Hapo ndio tuliangukia. Huyu Raila marehemu alikuwa na chama kubwa sana ya ODM. Alikuwa hata hachaguliwi, lakini anaingia kwa kila serikali kwa sababu alikuwa na chama moja kubwa iko na nguvu. Sisi tumepata hasara, wale wabunge wetu wote walinunuliwa na Kasongo, waliuza sisi wakanunuliwa, tukabaki hatuna askari. Sasa going forward tutakuwa na chama chetu ya DCP na watu wote watakuwa kwa hiyo chama. Na wasaliti ya jamii, wale watu walisaliti nyinyi, tuwafukuze wote waende nyumbani. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Na unaona, nimeona wanajaribu kubadilisha debate. Wameona tumesukuma Kasongo kwa ukuta, vile ameua watoto, ameharibu masomo, ameharibu matibabu, ameharibu biashara, tumemsukuma kwa kona. Sasa Kasongo na watu yake ya UDA na ile ODM badia wanabadilisha lugha. Ati nani atakuwa naibu wa Ruto? Oh, sijui ni Soprano, oh, sijui ni Oburu, oh, sijui ni Wanga. Wewe Kasongo, hata ukichukua Soprano akuwe makamu ya rais, utaenda nyumbani, si ndio? Hata ukichukua hiyo mzee Oburu akuwe naibu wako, utaenda wapi? Hata ukichukua Gladys Wanga utaenda wapi? Hata ukija hapa Nyamakima uchukua huyu chairman wa Nyamakima akuwe naibu wako, watu ya Nyamakima watakupeleka wapi? Sisi hatuongei mambo ya naibu wa rais, hiyo ni mambo kidogo, haihusu sisi. Mambo shida yetu ni Kasongo na ile watu wanatembea na Kasongo. Muchera na Mukodo, Muchera na Mukodo, Muchera na Githinji, Muchera na Moishi, Muchera na Muragani. Hao watu yote wanatembea na Kasongo ni vibaraka wake, si ndio? Nimeona wajumbe ya mlima wakilia, oh, tunataka kiti ya naibu wa rais, ate huyo Soprano asiguswe. Nyinyi mlikuwa na naibu wa rais amechaguliwa na kura, mwanaume kamili, alikuwa anaambia Ruto, wewe Ruto, kwa macho, akigonga meza mimi nagonga, si ndio? Si nilikuwa nafanya namna hiyo? Kwa sababu nilimwambia Ruto, wewe huwezi finya watu wetu, unafinya watu Nyamakima, unafinya watu wakulima. Nikamwambia Kasongo, wewe utakuwa one term. Niliangalia naye macho kwa macho, si ndio? Yeah? Na ilibakia kidogo nichape kofi, si ndio? Hata nilifanya makosa ningechapa yeye, ningechapa yeye. Sasa ndio hii wabunge wetu ambaye ni watu wana akili, wakapewa pesa wanifukuse, wakewekewa naibu wa rais robot. Si, ni robot, si robot? Ni robot, si robot? Sasa hii mtu anaitwa Soprano anaitwa wewe Soprano. Yes sir. Wewe Soprano, hii watu ya Nyamakima ongeza kodi. Anasema nini? Wewe Soprano, chukua hii pesa kwenda honga watu huko Meru. Wewe Soprano, tafuta hii Wakikuyu, hii ni watu bure, pelekea mahindi na maharagwe.